Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo. Kama kawaida ni mtangazaji wenu Ray wa Mwanya au Rehema Mutiki ambaye anapatikana Sherbrooke. Lakini siku ya leo tuko kwenye vile ya Saint ya Saint, tukiwa katika nyumba ya mtumishi wa Mungu ambaye si mwingine ni Pastor Cyprien. Ni mmoja kati ya wachungaji ambao wanaongoza kondoo ya Bwana hapa Saint ya Saint au tuseme Canada, na hivyo utakwenda kufahamu mambo mengi kwa wale ambao waga wanajiuliza kuhusiana na Pastor Cyprien au kuhusiana na mambo mengi ya kanisa. Kaa pamoja nasi mwanzo mwisho upate kuyasikia yale ambayo pastor wetu atakwenda kuyazungumza. Shalom shalom kiongozi.
Shalom, shalom.
Ya, nimekutambulisha kama Pastor Cyprien, labda una majina mengine?
Sina mengine nafikiri, na jina la familia ni Mteleka
Ndiyo.
Kibukila na Cyprien jina la baba, nafikiri ndo hayo tu.
Yes. Ndiyo. Okay, hapa tuko Saint ya Saint au si?
Ndio,
Na nimekutambulisha kama pastor ambaye unaongoza makanisa hapa.
ndio,
Tunataka tujue unaongoza kanisa ni hapa Saint ya Saint tu au kuna sehemu nyingine ambayo unaongoza?
ndio. Nilianza huduma Afrika, sikuja kuvamia huduma hapa.
Ndiyo. Okay.
Niliongoza tangu Afrika, tukabarikia watumishi, wachungaji, na kwa leo niko hapa, tumefungua kanisa Trois Rivières la Mennonite Jésus Appelle Tous ambalo linaendelea chini ya uongozi
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Ndiyo.
wa mchungaji Kilozo pamoja na maarifa ambao tumewabarikia kwa wachungaji, na kwa leo tunahubiri injili katika makanisa mengi, na hapa karibuni kuna kanisa lingine ambalo tutakwenda kulianzisha. Siwezi nikaongea sana kwa sababu tunasubiri maelekezo ya Mungu.
Okay, umesema kwamba una kanisa Trois Rivières. Hapa una kanisa?
Ndio hapa kuna watu tunaabudu nao, siwezi nikasema mara moja, ni kama vile maselila ambayo hajatuyaikusanya kuyaweka pamoja.
Ndiyo. Okay. Okay, labda watu wanaweza kujiuliza kwa nini Pastor Cyprien ameamua kufungua kanisa Trois Rivières na wakati anaishi Saint ya Saint.
Okay. Wakati tulipofika hapa tulijikuta kwamba kule ndio kuna waamini wengi sana, wengi sana.
Okay.
Sasa tungeifungua hapa, watu wengi wangelikuwa wanatoka Trois Rivières kuja hapa, ingelikuwa shida.
Ndiyo.
Basi mimi nikaona kama ni afadhali mimi nifuate zile kondoo kule, alafu mwishowe nihamie Trois Rivières.
Okay.
Basi nikaongoza muda wa miaka 3.
Okay. Ndiyo.
Nilipomuuliza Mungu, kwa sababu ilibidi nihamie Trois Rivières, nilipomuuliza Mungu, Mungu akanielekeza ya kwamba wale vijana ambao nimewalea muda wa miaka 3 kuna vitu ambavyo wamepokea kwangu.
Ndiyo. Okay.
Basi Mungu akanielekeza kama wale watu niwawekee mikono ili walibakia na lile kanisa.
Okay.
Na kwa leo naweza nikakushuhudia kwamba inaenda zaidi kuliko hata jinsi mimi nilikuwa naliongoza.
Oh, hongera sana.
Asante.
Labda kipindi ulivyofungua kanisa pale Trois Rivières, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kama mchungaji?
Changamoto ya kwanza ambayo ni aibu pia, ni aibu. Changamoto ya kanisa ni kanisa lingine hapa Ulaya.
Oh.
Changamoto ya mchungaji, ya mtumishi hapa Ulaya ni mchungaji mwingine.
Ndiyo.
Changamoto la mchakazi hapa Ulaya ni mchakazi mwingine.
Ndiyo. Yes.
Makanisa hapa inapigana vita, inapigana vita. Changamoto ya kwanza nilikuta Trois Rivières kuna makanisa imeanza na imesambaratika.
Ndiyo. Okay.
Na hiyo ilipoona tunaanza kanisa, basi hawakutaka kanisa likuje kwa kasi ambayo Mungu alikuwa anatupatia.
Oh.
Kulizukazuka maneno ya kuwachafua watumishi wa Mungu ambao tulifanya nao kazi, maneno yalikuwa ni mengi.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni muda wa Mungu kwa ajili ya kazi yake, Bwana mwenyewe alisimamia na kujipatia utukufu.
Oh, amena. Na vipi ulifanya vipi mpaka uje kuvumilia hizo changamoto na mpaka uendelee na kazi? Labda ukakata tamaa?
Hakuna mambo ya zaidi tuliyofanya.
Ndiyo.
Unajua ni kazi ya Mungu, haiko kazi yetu.
Ndiyo. Okay.
Tulimwachia yeye Bwana wa kazi apambane na watu wanaopambana na kazi yake, na hiyo ikatupatia ushindi tu.
Okay. Labda kunaweza kuwa wachungaji wengine ambao wanakutana na changamoto katika kazi na kuiacha moja kwa moja. Unaweza kuwaambia nini?
Kuiacha moja kwa moja ni wakati unapofanya kazi ya Mungu na huna uhusiano na Bwana wa kazi, kwa sababu huwa anajifunua na kuleta maelekezo wakati mtu anapopitia matatizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati unapopitia matatizo, ya kanisa la Mungu, shamba la Mungu.
Ndiyo.
Usiende kumuona shangazi, ba mdogo, mjomba au mchungaji mwingine mwenzako au mtumishi mwingine. Matatizo ya kanisa peleka hayo kwa mwenye kanisa na atakwambia la kufanya.
Ndiyo.
Watu wengi wanashindwa kulifahamu hilo, ndio kwa maana hawaendelee katika huduma.
Okay. Okay, asante sana kwa maneno au kwa mambo uliyofanya ili kukabiliana na hizo changamoto.
Utukufu mrudie Mungu.
Okay. Tunajua wewe ni mchungaji na kuna mambo mengi ambayo Wakristo wakiwa mitaani wakikutana na watu ambao sio Wakristo. Kuna maubishi ambayo yanapitika pale. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kunywa pombe ni dhambi. Wengine wanasema kwamba kunywa pombe sio dhambi. Wanasema katika Biblia imeandikwa kunywa usilewe. Wewe kama mchungaji tunataka utufafanulie leo watu wajue na waelewe, je, kunywa pombe ni dhambi au sio dhambi?
Ni swala ndefu sana ambalo tukisema tulianze hapa hata kesho itafika hatujamaliza.
Ndiyo.
Naweza tu nikajibu hivi, kila mara pombe ilipotumiwa kwenye Biblia, mara nyingi sana madhara ilikuwa ni mazito sana.
Ndiyo.
Fikiria Nuhu wakati alipomaliza safari na ya safina, akalewa, akafikia kulala na watoto wake.
Ndiyo. Oh.
Yaani unapotumia pombe kuna kitu kenye inaharibu ndani ya mwanadamu.
Okay.
Inampotezea kitu kinaitwa heshima.
Ndiyo.
Kubaki uchi mbele ya watoto wako hakuna heshima.
Ndiyo.
Na inakupotezea kiasi.
Okay.
Kiasi. Huwezi ukafanya vitu kwa kusema hapa nisiruke hapa. Watu wengi sana walipokuwa na jambo la kuongea mbaya kwa watu wengine, walienda hata kuwakunywa pombe.
Ndiyo. Okay.
Hujasikia mtu anakuambia nitamkunywa pombe yule mtu. Sasa tundakunywa pombe ndasema vitu vyote. Yaani inaharibu kiasi. Inaharibu kiasi.
Ndiyo.
Unaona? Alafu kitu kama vile hicho kinagonganisha kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupatia adabu ya kuongea.
Ndiyo.
Naweza kuwa niko na mama Monique.
Ndiyo.
Kuna vitu siwezi nikamwambia kwa heshima, lakini wakati nitakuwa nimelewa, mbona nitasema tu wazi.
Ndiyo.
Japo ile kazi ya Roho Mtakatifu kumpatia mtu ulimi wa heshima, pombe na kanyaga. Na ni hapo katika Ufunuo.
Ndiyo.
Unaweza ukaikosa katika maandiko, lakini katika Ufunuo utaikuta kwamba pombe inapingana na kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu Mkristo ambaye amepokea wokovu, Mkristo ambaye anamtaka Roho Mtakatifu awe rafiki, anapasha kaa mbali na pombe.
Ndiyo.
Unaona? Kuna Wakristo ambao wanabakia bila kumsikia Roho Mtakatifu. Ndio tunasoma Biblia, lakini kuna vitu vingine Roho Mtakatifu anatukataza. Kuna watu hawakusoma Biblia, kuna watu hawakusoma teolojia, waliokoka tu na jambo la kwanza walikuja na chupa ya pombe wakaivunja.
Ndiyo.
Mimi naacha hii pombe. Kwa sababu alijikuta kwamba mabaya mengi aliyoyafanya ni pombe ndio iliyomsukuma. Yaani msukumo wa mabaya mengi natoka kwenye pombe na msukumo wa mazuri natoka kwenye Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo ni wewe kuchagua kati ya pombe na Roho Mtakatifu. Nataka nikae na nani? Ukitaka uwe Mkristo mzuri au mtumishi mzuri, basi baki na Roho Mtakatifu, achana na pombe.
Okay, asante sana. Nafikiri kwa haya maneno yako ambayo umeongea, wale ambao wanaweka ubishi kuhusiana na kusema kwamba pombe sio dhambi, nafikiri watakwenda kuyaelewa. Na nitaka tu useme neno moja kwa wale wanaoweka ubishi, wajue kwa ufupi ya kuhusiana na pombe.
Kuhusu pombe, naweza nikasema hivi, kuna vitu Roho Mtakatifu ametukataza.
Yes.
Kuna Mkristo anayekuwa na disiplini ya huduma yake.
Ndiyo.
Yohana Mbatizaji, Mungu alimwambia aikae jangwani, akule nzige na asali, na aliishi hivyo muda wote.
Okay. Okay.
Na wale Wakristo wanaoishi na disiplini ni Wakristo wenye wako na nguvu, ndio ambao wanahitajika katika ulimwengu wa leo. Ni Wakristo ambao wana disiplini ya mafungo, hawakuli hovyo, wana mipango yao ya maombi na Mungu. Huo ni Ukristo na utumishi wa nguvu. Lakini wale Wakristo ambao wanabaki na maisha ya pombe, ukiangalia sana disiplini ya maisha ya kiroho haikuagi. Kwa hiyo namuita ule mtu mwenye anajisikia mwito wa Mungu huko ndani yake, anajisikia kuhubiri Injili, anaona kesho atakuwa mchungaji mkubwa, anaona kesho atakuwa mwinjilisti mkubwa, anajiona kama atakuwa mchakazi atakayetikisa. Namuita ule mtu, mambo ya pombe akae mbali nayo.
Okay. Okay, asante sana kwa maneno yako. Watazamaji wetu wa Afro-voice TV, kama mnavyosikia tunazungumza na baba wa imani Pastor Cyprien. Amewaambia wale wanaosema kwamba kunywa pombe sio dhambi, nafikiri mmekwenda kuyaelewa. Kuna jambo lingine mchungaji wangu ambayo yanachanganya watu pia, watu wanajiuliza sana. Wewe kama mtu wa kiimani zaidi, tulitaka tujue, je, hivi mtu ambaye ameokoka ni vizuri kuwa na wanawake wawili au watatu? Yaani kuwa na wanawake zaidi ya mmoja.
Nafikiri ni hatari, ni hatari kama mtu anapingana na Biblia.
Ndiyo.
Unaweza ukapingana na mwenzako mtu, lakini usipingane na Biblia.
Ndiyo.
Usikanyage Biblia. Mambo mengi sana ya ndoa tunaipata katika shamba ya Edeni.
Ndiyo.
Biblia inasema Mungu alimuumbia Adamu Eva mmoja na akamuumbia Eva Adamu mmoja.
Ndiyo.
Hiyo ndio picha ya kwanza ya ndoa ambayo Mungu aliitengeneza.
Yes. Ndiyo.
Yaani hapakukuwa Adamu wawili kwa Eva mmoja, ama hapakukuwa maeva wawili kwa Adamu mmoja. Hiyo ndio picha halisi. Biblia inasema Mungu akawabarikia. Ndoa ambayo imebarikiwa na Mungu mwenyewe ilikuwa ya mume mmoja na mke mmoja. Kwa hiyo mengine ambayo imetokelea huku sijui.
Okay.
Unanisikia?
Ndiyo.
Na Biblia inasema hivyo. Watu wengi wanasema hapana, mbona Ibrahimu alitokelea kuwa na wanawake? Yesu alisema hivi, mwanamke ataacha baba na mwanaume pia ataacha baba na mama, nao wataambatana.
Ndiyo. Okay.
Wale watu wawili wataambatana, hapana eti watu watatu.
Ndiyo.
Ndoa ni kama vile kaburi ya mtu mmoja, ndoa ni ya watu wawili. Pakiwa mtu watatu, hata ile heshima ya muundo wa ndoa mmoja kuongeza moja ingali moja inavurugika mara moja, inakuwa mbili kuongeza moja. Hapo ni hesabu zingine, moja kuongeza moja ni moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndoa ya Kikristo ni ya mke mmoja na mume mmoja, mengine kitokelea hapo sio kibibilia.
Oh, labda una jambo lolote la kusisitiza hapo kwa ajili ya watu ambao wanaoa kwa sasa hivi, kusema mimi naweza nikaoa tu hata wanawake wawili sio dhambi. Sisitiza jambo lolote hapo.
Sijui niseme namna gani. Ni matamaa za mwili. Ni tamaa za mwili huwa zinasumbua, tamaa za mwili zinasumbua, na madhaifu katika ndoa ni mengi mengi sana, mengi. Ndoa hazikai kwa amani, vurugo ni nyingi sana. Watu wamefika kama vile huku watu wamejisahau.
Ndiyo.
Nakutana kama mama amevumilia vituko vya mume wake, ukosefu wa uaminifu ndani ya ndoa kwa wanaume vinachanganya mpaka mwanamke anaamua ni afadhali aishi peke yake.
Ndiyo.
Na kuna vingine mama amefika huku alafu akajikuta ya kwamba anapokea mshahara mzuri kazini, anapokea msaada wa watoto, basi anaweza kwenda kuemea chakula, anaweza kwenda kuwalipia watoto masomo. Basi mwanaume ana kazi gani hapa? Mwanaume ana kazi gani? Kutana kama ndoa zetu zinapoteza nguvu kwa sababu ya mambo ni mengi sana, lakini Biblia inasema ya kwamba ndoa ni sehemu sahihi ya mtu kukaa, ni bustani nzuri ya mtu kukaa. Kama unapata mke mwenye anayekupenda, nafikiri inapita hata milioni.
Ndiyo. Okay. Wow.
Nimefikia kugundua ya kwamba kitu cha kwanza ambacho mtu hapashi kukosea ni familia nzuri, kuwa na mke mwenye anayekupenda.
Ndiyo.
Hapana mke mwenye wewe unampenda sana. Mke ukimpenda sana atakusumbua, lakini mke anayekupenda we mwanaume, ukioa mwanamke mwenye amekupenda kabisa, iko tayari kufanya vya kufanya kwa ajili yako, hiyo ndoa inasimamaga sana, inaendaga sana, kwa sababu mlezi wa ndoa sio mwanaume, mlezi wa ndoa ni mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanamke ndio analea ndoa, na kama sasa umepata mwanamke ambaye anakupenda, basi itakuwa Mungu amekujalia neema na ndoa itasimama.
Okay. Okay. Asante sana kwa maneno yako na Mungu akubariki.
Asante.
Lakini pia watazamaji wa Afro-voice TV tungetamani uongee jambo la mwisho.
Jambo la mwisho ni kusema ya kwamba wapendwa, tumekuwa mkipindi kizito sana, kipindi kizito sana ambacho kanisa limepoteza picha yake. Kila mtu leo ni mtumishi, kila mtu leo ni mchakazi, kila mtu leo ni mchungaji. Hata mganga wa kienyeji pia anapenda pia aitwe mchungaji. Hata kahaba anapenda pia aitwe mchakazi. Hata mchawi anapenda pia aitwe nabii. Kwa hiyo tuko mkipindi cha mchanganyikio mkubwa. Naweza nikawapeleka tu kwa lile neno ambalo Biblia inasema, shika sana ulicho nacho.
Shika Ukristo wako kabisa, ili mwana wa Adamu atakapokuja kulichukua kanisa akute imani imesimama ndani yako.
Amen. Watazamaji, kama mlivyosikia, tumezungumza na Pastor Cyprien, baba wa imani. Mmesikia maneno yake ambayo amekwenda kuyaongea, ushauri mwingi. Kwa fuatilia Afro-voice TV, unajipatia taarifa kwa wakati na kuwajua watu kutoka sehemu mbalimbali. Mimi ni Ray wa Mwanya wa Afro-voice TV, tumezungumza na Pastor Cyprien na sina la ziada, nawapenda sana. Bye bye.